Kama unavyoona Mwijaku DC anazidi kuchangia pato la taifa, anamchangia kijana mwenzetu ambaye pia ni mpambanaji, lakini pia hapa ni karibu ya mahakama, mahakamani, nje ya mahakama, ni karibu kabisa Kinondoni, si ndio?
Hapa ni mahakamani, nje ya mahakama.
Okay, sawa. Tuliona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti kuhusiana na kwamba mahakama imetoa haki ama imetenda haki kuhusiana na hukumu, kwa maana kwamba ulipo kiasi chako cha pesa ambacho ni milioni 20.
20.
Tuambie kuhusiana na hili, ingawa pia unatoka mahakamani, ingawa kuna hukumu bila shaka toka imetoka, si ndio?
Hukumu imeshatoka jana. Leo nilikuwa nimefuata, wanasema nimeifuata ile hukumu yenyewe sasa, ambayo mimi nipate hard copy au soft copy tayari kwa utekelezaji.
Okay.
Kisheria kesi inapoisha basi wewe ambaye unaenda kufungua kesi unaenda kuchukua hukumu ili nianze kupeleka madai yangu kufanya utekelezaji. Kwa utekelezaji mahakama imeshatoa amri kwa nilipo shilingi milioni 20, pia nilipwe na fidia ya kesi. Fidia ya kesi kuiendesha. Kwa hiyo nilikuwa nimefuata hukumu niende kwa mwanasheria ana kiasi nilichomlipa, kwa sababu mwanasheria nilimlipa shilingi milioni 5 kusimamia kesi, lakini pia na kosti za kuwa nakuja mahakamani, naacha kazi nakuja mahakamani hapa, pesa nilizokuwa napoteza, nauli zangu, kwa zote niziingize pale ili niweze kusubmit mahakamani, nikazie hukumu na ile naye nilipo.
Okay, Mwijaku, kwa pengine labda kwa mtu ambaye asiyekuwa na uelewa ama hajui kinachoendelea, hukumu hapa iliyotakiwa ni hukumu itakiwa itolewe ni hukumu ya namna gani?
Ni hukumu. Mimi nileta madai hapa, nilikuja kudai, nilifanya kazi na msanii wa kike NANDY, nilifanya naye kazi, tulifanya kazi kwa makubaliano. Nilifanya kazi mbili. Nilifanya kazi ya kwanza ni mimi ni professional, ni ukiacha utangazaji mimi ni marketing. Nipe nani? Haya, mimi ni masoko, afisa masoko anasema kwa Kiswahili. Kwa mimi huwa ukiwa na project taandika proposal, kishaandika proposal nitaifanya presentation kwa makampuni ambayo nafanya nayo kazi na yamudu, then nakurejeshea bwana, nimeenda hapa na hapa. Kwa hiyo atakapokuita for the final touch, maana yake hapa nishakamilisha, wewe labda ni mazungumzo ya kawaida kuambia atapata nini. Kwa hiyo nilifanya hiyo kazi kwenye NANDY Festival, nili try for my level best, nikamuingizia makampuni mawili. Kampuni ya moja ni Uhuru Hospital ambayo ipo Mwanza, wao walifanya kwa barter trade, kwa hiyo alitoa huduma akapata matangazo kupitia NANDY, ni mimi hapa ambao kikao tulikifanyia Seychelles makumbusho. Kampuni ya pili ni kampuni ya GNM ambayo nilimuingiza kwenye ile sponsorship, akatoa shilingi milioni 60. Kwa hiyo alipaswa kunipa 10% ya shilingi milioni 6. Lakini ile ya barter trade nilisema nimeacha kwa sababu NANDY nimekuwa naye THT, tumekuwa pamoja THT wote tulikuwa chini ya Ruge, japo mwenzangu alikuwa karibu sana na Ruge kuliko mimi kwa sababu ni mtoto wa kike na unajua alivyokuwa anaishi na Ruge. Kwa hiyo ni watu ambao yeye na mimi nilikuwa namheshimu. Nilikuwa namheshimu kwanza ni mtu ambaye tumekutana THT, lakini nilikuwa namheshimu kama mtu ambaye yupo karibu na marehemu Ruge Mutahaba. Kwa hiyo nilikuwa na heshima mbili pale. Naheshimu kama mtu ambaye nimecheza naye, nimekuwa naye THT, lakini namheshimu kama mtu ambaye alikuwa yeye karibu na Ruge kuliko mimi. Kwa hiyo nilikuwa nampa heshima kubwa sana. Kwa hiyo baada ya kuona kazi ya marketing nimeifanya, kazi ya pili nilifanya tangazo. Nafikiri kila mtu aliliona lile, NANDY akiwa mjamzito kupitia ukurasa wake mliona mimi nikaact kama daktari hivi nampima nini madini yake, madini joto, nini nilivyompima pale ikasemekana kuwa mtoto anahitaji madini, madini gani anatakiwa, akasema pale baba, tukaboom. Ikawa matangazo mazuri, tangazo likawa zuri, likawa limependa, likawa na comment zaidi ya 2000, viewership zaidi ya 200,000 huko ilikuwa imeenda. Kwa hiyo ilikuwa imeenda vizuri sana. Sasa kwenye malipo tukawa tunasumbuana. Unajua wasanii wengi wana utaratibu, wanafanya na mtu kazi afu anambia nakupa mafuta. Hii sampuli ya kusema nakupa mafuta, waangalie mtu akufanya naye wa kumpa mafuta. Mimi sio kupewa mafuta. Kwa hiyo mimi baada ya kuona naona sasa ananizungusha simu okoti. Sawa ukimwambia hichi, baadaye akamtuma mtu wake akaniletea, anaitwa G. Yule G akaniletea shilingi milioni 3. Amekuja nyumbani, G alikuwa ananipiga bwana Mwijaku uko wapi? Upo nyumbani? Kama niko nyumbani. Nikajua labda anakuja kwa masala tuzungumze. Akaja ananiletea 300,000. Bwana 300,000, milioni 3. Bwana milioni 3 hii hapa tumalizane kila kitu amenipa NANDY nikuletee.
Kwa makubaliano yenu ni milioni 3.
Sio milioni 3, 10% ya milioni 60 ni ngapi? Ni milioni 6. Sawa? Na huku napo kwenye tangazo pia kuna makubaliano yetu. Sasa alivyokuja kwanza kaletea shilingi milioni 3 ambayo haizidi hata hela alolipo kwenye sponsorship. Kwa hiyo nikasema hapana, kweli nina shida ya hela na kipindi hiki, kwa sababu kipindi hicho kilikuwa kigumu kwangu. Nikamwambia nina shida ya hela, lakini sasa kwa milioni 3 nenda nayo. Hii ni kunivunjia heshima.
Nimetengeneza brand ya Mwijaku takriban miaka 3, miaka 10. Mwijaku anafanya vitu vikubwa ndani ya nchi hii. Mwijaku amepromote Royal Tour, Mwijaku amepromote Wasafi Bet, Mwijaku anapromote Silent Ocean. Haya makampuni yanalipa billion of money. Leo akija kujua Mwijaku anafanya kazi kwa shilingi milioni 3, si fedheha kwangu. Nikamrejeshea, nikaweka mwanja mzuri wa kuzungumza. Tukajaribu kuzungumza, tukahusisha zile kampuni nilizoziingiza, zile kampuni nilizoziingiza, akamwambia bwana, kweli huyo ndo alokuleta kwetu, una haki ya kumpa pasenti yake. Akasema hapana, wako watu wengi. Nikamwambia unapangaje watu wengi? Unaipangia vipi mgao wa watu wengi kwenye langu? Oh, natakiwa nimlipe manager wa ile kampuni. Nikamwambia manager anahusiana vipi? Yeye ndo alipeleka proposal, yeye ndo alienda kuongea. Manager alifanya utekelezaji, mimi nilikwenda kwa decision maker, mkurugenzi. Yeye ni mtekelezaji tu, umpe hela nini? Oh, manager bini nimpa. Nikamwambia hapana. Manager mpe kwenye lako wewe. Kwa nilivyoona mvutano umekuwa mkubwa, na nikwambie usivutane na mtoto wa kike. Kuvutana na mtoto wa kike atajiangusha, useme umemsukuma, umemwangusha, umemdhalilisha. Atajiangusha akae vibaya, aje aseme umeniweka uchi hadharani, nataka bilioni 1. Kwa mimi nilivyoona tunavutana sana, nikasema hapana, hebu nifuate haki, nchi na haki na sheria. Nikaja mahakamani nikafungua kesi. Baada ya kufungua kesi imeenda takriban mwaka mmoja na nusu kama sio miwili mpaka jana. Hukumu imetoka na yeye anatakiwa nilipe shilingi milioni 20, lakini pia alipe gharama zangu za kesi. Hivi saizi nakwenda kwa mwanasheria wangu anipe risiti ya nilivyomlipa, kwa sababu nilimpa milioni 5 yeye ya kuendesha kesi. Lakini mbali na hapo nilikuwa nakuja kunatumia mafuta, mimi nakaa Bahari Beach, kutoka Bahari Beach mpaka huku mafuta. Lakini mbali na hapo nilikuwa naacha kazi kuja kwenye kesi. Mimi ninapokaa kwenye kipindi naingiza, ninapokaa kwenye kipindi ninapowasha mic naingiza shilingi milioni 1,400,000. Yaani ninapowasha mic nazungumza kwenye kipindi milioni 1,400,000. Kwa hiyo ninapoacha kuzungumza, ninapokuja mahakamani, maana ile siku haijahesabiwa. Kwa hiyo nitahesabu siku nilizoacha kuja kwenye kipindi ndani ya miaka hii miwili, nita times milioni 1,400,000, ambapo nimemwomba HR anipe kikokoto changu anavyo kikokoto cha malipo yangu ya Clouds ili niathibitishe nialete mahakamani tayari kwa kulipwa fidia zangu. Hilo ndio kubwa nilolifanya.
Okay, Mwijaku, tunafahamu kwamba Nandy ni familia ya Clouds na amelelewa na Clouds.
Futeni za namgando hizo kusema msanii fulani ni familia. Clouds ni media. Clouds ni media ya wasanii wote. Msikwamishe vitu. Clouds ni media ya wasanii wote. Kila msanii pale ni kwake Clouds. Clouds sio ya mtu mmoja. Yaani sio uvunje sheria useme mimi ni familia ya Clouds. Clouds haijawahi kuwa na familia. Clouds ina dini na watangazaji.
Okay, sawa, ni familia ya wasanii wote. Na Nandy ni msanii ambaye pia ni uzao la Clouds. Na nisikilize pointi yangu.
Sawa?
Wewe ni mtu ambaye pia unafanya kazi Clouds FM.
Ndio.
Labda pengine haujatafuta njia mbadala, kwa maana kwamba uongozi wa Clouds ambaye pia ni mlezi wa wasanii wote wamemlea Nandy mpaka leo hii amekuwa mkubwa. Humo humo pia tukijumlisha swala la kifamilia, kwa maana Billnass ni kijana mwenzako, mpambanaji mwenzako. Haukutafuta njia mbadala kuzungumza mkakati mkayamaliza mpaka mkafikia hatua hii ya kufikisha na mpaka mahakamani?
Nilitamani, lakini unajua mimi nimesoma, ni msomi. Unaponiwekea boundaries, mimi binafsi sijagombana naye, binafsi niko naye vizuri tu. Binafsi ninapokutana naye na shake hand na, lakini endapo unaniwekea boundaries, mipaka, tusizungumzie kitu fulani, why? Kwa nini mimi nikizungumzie? Kwa hiyo na siwezi kuwashirikisha Clouds. Clouds ina mambo mengi ya kufanya ya kijamii. Tuna vitu vingi vya kufanya. Yaani leo nishirikishe Clouds kwa kazi yangu ambayo msanii anajua hajanitendea haki, nishirikishe Clouds why? Clouds ina wasanii wangapi wanataka msaada wao? Wasanii wangapi wanataka kusaidiwa na Clouds? Leo Clouds iache kufanya mambo ya msingi, idili na mtu akulipa nani hela yangu ya kazi, wakati unajua Clouds yenyewe nikipeleka mteja pale nalipwa 10% na mshahara, lakini nikipeleka mteja pale Clouds inanipa 10%. Kaza kama Clouds inatoa 10%, kwa nini usitoe 10%? Kwa hiyo Clouds haiwezi kuingia kwenye hili jambo, na wala sikutaka kuisumbua kwa sababu nchi na vyombo vya sheria.
Kwa nini sifuate sheria? Kwa mimi niliweka uwanja mpana, Billnass nilikuwa sikuwahi kumnunia, tulikuwa tunacheka. Kwa kama angetaka kuzungumza tungezungumza, lakini yeye aliona kuwa labda mkewe amesimama kwenye haki. Akasema sawa, haki itapatikana sehemu ya haki. Unajua mimi naweza nikasema nina haki na wewe ukasema una haki. Wa kusimamia haki nani? Mahakama. Mimi naweza nikapauka nikasema mimi ndo naijua sheria. Inawezekana kweli naijua sheria, lakini je, naijua sheria namna inavyotakiwa kuchambuliwa? Kwa ndio maana nikasema hapana, kila mtu anaonekana ni mshindi, ngoja tulilete kwenye mahakama. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais amemchagua jaji mkuu, na jaji mkuu akashuka maelekezo yake, kesi ziendeshwe kwa weledi. Weledi wa namna gani? Kwa wakati. Weledi wa namna nani? Wa haki. Hii ni miongoni mwa mahakama ambayo haipokei rushwa. Kwa ameendesha kesi ndani ya miaka miwili imeisha, ni haki. Kwa hiyo usitaki kumuingiza clouds. Yani hata kama angekuwa mtoto wa mjomba wangu, mimi kwenye pesa sina undugu. Nimetoka Kigoma na treni nimekuja hapa, sikupanda na jimunisi. Zamani wakati natoka Kigoma na kuja mjini, ukipanda basi wewe una hela. Nimetoka Kigoma nimekuja Dar es Salaam kusoma. Baada ya kufaulu, wazee waliuza michikichi. Unajua michikichi ni miti ya mawese. Waliuza na maloe. Wakanambia panda treni nenda kasome University of Dar es Salaam. Nimekuja kusoma University of Dar es Salaam, kuja kutafuta riski, pesa.
Okay, sawa. Official sasa hivi pesa yako inatakiwa itolewe milioni 20, si ndio?
Milioni 20, na nipo nafuatilia kituo cha watoto yatima, inshallah Mwenyezi Mungu akinipa uhai. Kuna kituo cha watoto yatima natafuta, ambazo nitaomba details zao, pesa ziingizwe kwenye kituo ambacho nitakitaka.
Endapo kama familia ikitaka kwamba miamalize, ingawa pia hukumu ishatoka, wewe uko tayari kuyazungumza kama familia?
Mimi sijawahi kuwa nje ya Billnass, ya familia ya Billnass. Mimi ni rafiki yangu ule.
Maana pesa ni nyingi, milioni 20 ni pesa nyingi.
Pesa nyingi unasema kwako, unawaza wewe muda nilokuwa nahangaika kwenda kutafuta sponsorship. Unawaza hicho? Unawaza muda ninaotoka naacha kutangaza na kuja hapa na kuja mahakamani, unawaza hicho? Unawaza hicho? Kuja kushinda mahakamani, unawaza? Unawaza akili yangu iliyotumika kutafuta connection za makampuni makubwa ambao kampuni mimi naongea nao inakupa milioni 60. Wewe unaweza? Unafikiri ni kitu chepesi? Nimetumia effort gani, akili gani, muda gani? Hapa tu kumwomba mtu akwambia niwekee milioni 10 hapa uwezi. Mtu kumwambia niwekee milioni 10 hapa uwezi, milioni 10 hapa uwezi.
Okay.
Kwa mtu ametoa milioni 60, you have to respect me at least at a little bit. Yani respect my, ebu respect career yangu, respect uwezo wangu. Ebu respect connection nilizokuwa nazo. Mimi nakupa mtu ambaye anakupa milioni 60 bila hata kuogopa kuwa na hofu ya Mungu, unaniletea milioni 3. Do you respect me my brother? Yani imagine mtu unaniheshimu kweli? Unaheshimu muda wangu nilotumia kutengeneza connection, kutengeneza mahusiano na makampuni mengi mpaka wanakupa shilingi milioni 60 kwa sababu yangu. Ndio inawezekana pengine na wewe umechangia labda nilivyosema kwa sababu ni event, lakini wangapi ungeweza kuwapata? Kwa sababu event yake nzima waliotoa milioni 60 ni sponsor wangu. Sasa you have to respect, hebu respect career ya mtu within a little bit, onyesha some respect. Kwa sababu yule anaweza kusababisha mimi sasa hivi naogopa kufanya kazi na wasanii. Msanii akinifuata naambia mkataba sign. Sasa angalia amejaribia vitu vingapi? Amewaharibia wasanii mambo mangapi? Sababu zamani mimi nakuamini tu, wewe nakuamini bwana, leta sponsor, naingia kwenye kazi yako unanipa 10. Alafu 10%, sijaomba 15% kwa sababu industry imebadilika siku hizi tunaomba 15% to 20%. Lakini nikasema this is my sister, nimekuwa naye THT, I have to respect her. Na alikuwa karibu na bosi wangu Ruge Mutahaba kuliko mimi, I have to show some respect kwa bosi wangu, nipe 10%, unanipa 3 million
Ushauri wako nini kwa wasanii ambao pia wanatumia watu kama nyie kupitia daraja hili? Ya mara nyingi zinatokea effect kama hizi, na by the way tunaona wasanii kama kina Diamond Platnumz labda pengine wao labda wanakula vizuri na baadhi ya watu ambao pia wanafanya nao kazi kama hivi.
kabisa. Aige mfano wa Mwambino. Mwambino, he is smart when it come about money, he is smart. Mlichokubaliana na kuingiza kwenye account yako, no doubt ni wewe ukaribu kwenye kazi. He is smart a little.
Bit na umalaya wake wote, lakini he is smart kwenye malipo. Ana machafu yake pembeni, lakini he is smart when it come about financial status hizi. Anakupa cha kwako. Yani kama ulistahiki kulipwa milioni fulani anakupa. Mimi analipa zaidi ya milioni 25 kupitia Wasafi Bet. Milioni 25 ananilipa. Zaidi ya milioni 25 analipa kwa Wasafi Bet. Na hajawahi kusogeza hata muhula mmoja kuusogeza. Inapofika siku ya malipo, Fumbwe yule ananipigia simu, Mwijaku nitie kwenye akaunti hii au akaunti yake, mimi nina akaunti mbili. Akaunti hii au akaunti. Yani wao wanakupigia simu. Fumbwe anamwambia ndio napanda ndege nakuja nachukua cash. Wanakupa cash. Kwa hiyo ana umalaya, ana upumbavu wake, ana ujinga wake, lakini when it come about money na kazi ya mtu, uwezo wa mtu anauheshimu. Sasa lazima wasanii wanyooke. Mtu kama Alikiba, he smart, akikupa kazi. Mimi alinipa kazi ya energy ile. Unakumbuka? He smart Alikiba alinipa on spot. Alikiba akupa kazi yake on spot, anakupa hela yake. Likewise to Harmonize. He is smart. Anakupa pesa yako kwa wakati. Bwana Mwijaku, bwana hela yako hii ulisema nikuwekee hela yako uje uchukue mwisho wa mwezi ukalipe kodi, hela yako hii hapa. Unaambia nifanye hivi, hela yako ukanunue simu hii hapa. Yaani ni vitu hii smart amenyooka. Anafuata vile ninavyoelekeza. Kwa hiyo wasanii wawe smart. Huu ujanja ujanja, mtu kama mtu, kuna dogo mmoja anaitwa nani yuko TikTok. Anapenda kuweka mic hivi. Afu anaimba nyimbo nene nene ninacheza. Anaitwa nani? Dogo anaitwa nani? Ningekuonyesha kwenye simu yangu. Amedhulumiwa. Anadai lake. Ngoja sijui nitachukua simu nitaonyesha message zake. Anakuja kulalamikia mimi, nikamwambia nenda mahakamani. Amecheza kazi, alitangazwa ni mshindi, baada ya kutangazwa ni mshindi. Aya, walianzisha challenge. Huyu dada alianzisha challenge akasema mshindi atalipwa shilingi 500,000. Yule bwana akatangaza ni mshindi kupitia kurasa yake, lakini hajamlipa hela yake hadi leo. Lakini Na huyo mshindi ambaye alitangazwa na Zuchu, Zuchu alimpa hela yake.
500,000?
Nitakuonyesha message yake ipo. Kandie mkaambia mimi, nikamwambia no, nenda mahakamani. Kwa hiyo kuna ujanja lazima uache. Wewe jiulize, mtu kama Jaymelody, kwani kuna baadhi ya wanawake wa kike afanye nao kazi? Kwa sababu ya dhulma. Dhulma ni mbaya. Na dhulma malipo yake ni hapa hapa duniani. Unaweza ukashangaa msanii unakaa unasema mbona nyimbo zangu hazipigwi redioni? Nyimbo zangu haziendi. Kuna siku alikuwa analia anasema stori zangu waandishi fulani wanaenda kumuoji, lakini stori zake haziendi redioni. Pengine wale waandishi pengine wana play part yao. Wale watu wa makamera wana play part yao. Pengine yule muwasilishaji anadai ataipeleka vipi? Kwa hiyo lazima muda mwingine usikimbilie kulaumu media, usikimbilie kulaumu mtu. Jiangalie, are you smart?